Ni muhimu sana saa hizi mamlaka zimekuwa very positive kwamba kabla ya zamani kutoa matamko ulikuwa huoni polisi wakitoa majibu. Sasa hizi wamekuwa very active kutoa majibu. Kama anamshikilia mtu anasema tunamshikilia mtu fulani. Kama anachukua hatua za uchunguzi wanasema. Kwa hiyo Monyo kusema kwamba matamko mnatoa kila siku nani matokeo yapo hakuna. Ukweli ni kwamba matokeo ni makubwa sana. Hata nyinyi ni mashahidi kama zamani ilikuwa likitokea tukio huoni polisi wakijitokeza hadharani na kujibu. Sasa hizi kwa sababu ya matamko yetu haya polisi wanakuwa wakijibu kwa wakati. Kama watu wanasema tudai da, sasa wanaenda mbali zaidi. Wanaweka mpaka majina kwenye zile nani zao press release. Tunashikilia watu wafuatao 1 2 3 kwa majina. Lengo ni nini sasa? Kuweka tu wazi na kufuata zaidi utawala wa sheria. Kwa matamko haya sio ya kubeza, yana faida sana. Na mtawala jana kwa mfano ni Jumapili, lakini polisi wametoa majibu kuhusu issue ya Bibi Aisha, lakini pia kuhusu issue ya kule Iringa yule Frank Nyalusi amejibu kwamba walimkamata kile baadaye wakamwachia na sio kwamba kama ilivyokuwa wamejia. Kwa hiyo yana matokeo. Lakini sisi tuendelee kusisitiza kwamba nchi yetu ni nchi ambayo inaongozwa kwa mujibu wa sheria ambayo tumezitunga wenyewe na tumeagree kama taifa kuzifata. Kwa tuziombe mamlaka zetu za dola zinapokuwa zinamtuhumu mtu kwa kosa, nchi ni ipo kisheria, basi mtu akamatwe, apelekwe mahakamani, mahakama isikilize ushahidi wa jamhuri na upande wanaolalamikiwa, na mahakama itoe maamuzi kwamba mtu huyu ni mkosaji au sio mkosaji. Lakini kujichukulia sheria mkononi kwa kweli inakuwa sio sawa. Kwa kama mtu ni mkosaji, twende mahakamani, mahakama iamue kwa mujibu wa ibara ya 107A ya katiba yetu.